The Playlist.
Agosti 12 mwaka jana ilikuwa imetimia mwaka mmoja Darassa kuwa off kwenye mitandao ya kijamii.
Yes.
Kipindi hichi pia naelewa kuna time hata namba yako pia ni kama si ulikuwa umezima au umebadili, kwa sababu hata namba ambayo unatumia sasa hivi ni namba tofauti na ile ambayo wengi tunaifahamu. Lakini wakati ile inapatikana, kuna wasanii wowote wale walikugusa na labda kuna kitu gani ambacho ulikisikia kutoka kwao ukakifanyia kazi
I mean, sorry, naomba nataka kufanyia kazi kwenye
katika yale ambayo labda, kwa sababu kuna wengine inawezekana walikucheki wakamwambia like, "Yo, what's up, upo kimya," na vitu vya namna hiyo and stuff like that.
Yeah. Nafikiri Ben Pol alicheck kwa sababu tulikuwa tuna shows za kufanya Kenya na nikamuelewesha tumeshawahi kwenda Kenya tumefanya shows VIP, ilikuwa show kubwa na tulilipwa vizuri, lakini tunarudi tena kufanya show Kenya, show gani ambayo itatufanya waonekane hawa kweli ni wasanii, wakiondoka wakirudi wanakuwa watu wapi?
Yeah. Ya kizazi sana.
Mazingira ambazo shows zilikuwa zinakuja zinataka kuturudisha kwenye njia ambayo tayari tushaifanya. So nikabidi nikae karibu na Ben kumuelewesha kwa nini nahitaji kuwa studio sasa hivi, kutengeneza project nyingi zaidi kuliko kuwa kwenye stage, kwa sababu nilikuwa kwenye stage nikagundua bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
Oh yeah.
Yeah, so Ben Pol nilikuwa naongea naye, Jux nilikuwa naongea naye, mmoja kati ya wasanii ambao naweza kusema nimeongea nao kwa karibu sana.
Kizazi sana.
Yeah.
Hapo umemention again, tunarudi pale pale kwamba Darassa, na of course hiyo kila mtu anaielewa, kuna level fulani ya kibiashara inabidi iwepo na ushikaji fulani upungue.
Yes. Yes.
I like that.
Yes.
Hiyo ni determination, hiyo ni kujitambua.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wewe unadhani kama unaweza ukashare though, Darassa ili aende kwenye stage inabidi sasa aanze kuangaliwa tofauti vipi, dau lake likoje and stuff like that?
Tunafanya shows kwa mashabiki wetu. At the end of the day, hao mashabiki wetu wanahitaji burudani, wanahitaji kusikia, washasikia nyimbo kwenye studio, wanataka kutuona kwenye stage. Kwa ambacho nakiongelea, promoters wengi ambao let's say tunafanya nao kazi kwenye nchi zetu hizi au sehemu za jirani. Ukimwambia jinsi gani anachukulia tu tayari wewe ni msanii unapendwa na watu, ataweka stage kule, watu wako wataingia, akishachukua hela yake. Lakini ukakaa naye chini ukamwambia hiyo kazi, au watu ambao wanalipa hela tunatakiwa tuhakikishe tunawahudumia 1 2 3. Ukishaona huduma ambazo unataka wewe kuzitoa kwa watu wako zinakuwa kubwa kwake au zinaleta changamoto yote, anaweza isiwe changamoto, lakini mazoea tukaweka kwamba si watakuja, atashika jinsi, atachana, ataondoka hapa. Sio kitu sisi tunakitaka, tunataka kufanya burudani kwa mashabiki wetu tu.
So, yes, so kwa show unataka ulipwe kama shilingi ngapi?
No, sitaki kusema nataka kulipwa kama shilingi ngapi, lakini nataka mtu ambaye atanipigia simu kufanya shows, tuna vitu lazima tuviweke sawa ambavyo vitakuwa tofauti watu wakituona tena kwenye stage na ambavyo tulikuwa tunafanya. Shows ziwe kubwa, ziwe nzuri, ziwe zimepangiliwa, zinapigwa bendi kibidi hapo. Yani yes, mimi napenda live show mzee.
Live? I like that.
Mimi sababu kubwa ya kuacha kuperform sababu nilikuwa naumizwa sana na live shows.
I like that.
Na nafikiri kama unaweza kuangalia YouTube, mimi na show ambazo nimezifanya live show za kubwa sana zina.
Za kizazi. Yeah.
So kitu ambacho nilikuwa nakitaka ile yawe maisha yale, iwe ile njia. Mimi ni msanii tayari na watu wanaamini juu yangu. So kuja kuniona kwenye stage na kuja tu kama dogo kutoka mtaani anataka kuonesha kipaji chake inatosha.
Oh yeah.
Ifikie stage yeye vitu vionekane kabisa, jamani wamekuwa wakubwa kwenye sanaa na vitu wanavyofanya vikubwa.
Kizazi sana.
Yes.
All this time, all these years, au kipindi chote hichi ambacho Darassa yuko off the scene, maneno again yanakuja kwenye mitandao na yanaanza kwenda katika media kwamba Darassa sasa hivi kutokana na kutumia poda, madawa ya kulevya, ndio sababu pekee ambazo zinamfanya asiendelee na muziki, wakati ngoma yake ya muziki sekunde ya 39 inasema sasa hivi ni kazi juu ya kazi, ni bumper to bumper, kitu ambacho alikisema hakifanyi kazi based on poda, based on madawa ya kulevya.
Yes. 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 Sawa sawa. Yes.
Was it true kwamba umekuwa unatumia poda, ngada and stuff like that?
Before sijasema chochote kwenye hichi kitu. Nataka ujue, umeona hiyo nyimbo ambayo umeitaja. Of course kila msanii huwa ana nyimbo yake. Tumtaje Tupac, Tupac ana Dear Mama ambayo ndio ilimpeleka duniani.
Yeah.
50 Cent ana In Da Club ambayo ndio ilimpeleka duniani na ana nyimbo nyingi. Haimaanishi zile nyingine zote ni mbaya, lakini kila msanii anakuwaga ana alama yake anaweka kwenye game.
Ndo breakthrough hiyo.
Lakini hiyo alama tunaiongelea hapo ilikuwa too much alama. Alafu kwa msanii wa rap kutoka kwenye nchi kama hii kutoa nyimbo kama hiyo ambayo mtu mzima, mtoto mdogo,
Viongozi.
nataka kusema tena, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alirap ile nyimbo kutoa.
Damn.
Sijawahi kupata nafasi ya kukutana naye. Ningekuwa nimepata nafasi ya kukutana naye, ningekuwa nasema amenikalili kwa sababu nilikutana naye Mwanza, nilikutana naye Ikulu. Sijawahi kupata hiyo nafasi, which means nimeweka alama ya kweli ya sanaa kwenye kitu. So hichi kitu, hivi vitu tunavifanya like kama football, tuongelee, let's say kama football, uwanjani unakabwa, uwanjani hauchezi peke yako, kuna ushindani. Ndio maana ukifunga, mtu akipata nafasi ya kufunga anashangilia kwa sababu anakabwa na watu, which means anapewa changamoto na anaweza kufikia lengo lake akafanya kile kitu.
Yeah.
So hiyo alama ambayo mimi niliiweka ilikuwa inaleta swali, je, nani anamletea changamoto? Kwa sababu nyimbo zimekuja mpaka leo, nyimbo nyingi zimekuja, lakini hamna nyimbo kama hiyo, hamna nyimbo.
Changamoto ambayo inakuja hapa ni kwamba Darassa, muziki iko juu sana, iko kubwa, jina kubwa, biashara inabidi ipatikane, mabadiliko ya maisha inabidi yatokee na vitu vya namna hiyo, lakini hakijatokea hiko, na kama ilivyokuwa kwa baadhi ya wasanii unaonekana kama muziki usipoleta return, usipoleta profit, kimbilio ni madawa.
Yes. Yes, lakini sio
Ndio nakuja kwenye swali langu.
ndo mimi nilikuwa nakuja huko kwako wewe. Kwa point ambayo mimi niliiona, mwenyewe nilijiuliza hivi vitu vimetoka wapi? Mimi nakaa Kiwalani, nimekuwa pale na nimekuwa na mtaani, sijawahi kukutana na hiyo kitu, sijawahi kushika, sijawahi kuona kwa macho yangu. I'm telling you, Mungu shahidi wangu.
Oh yeah?
Sijawahi kukutana na hiyo kitu kwenye maisha yangu.
Yeah.
Kwa nini ilikuja kwangu? Niligundua kabisa nimefanya kitu ambacho hakijafanyika. Hakijafanyika, nyimbo ya rap kuwa nguvu kwa nguvu ile haijafanyika. Hakuna mtu ambaye kufanya, which means mtu ambaye anataka kuni against nilikuwa lazima atafute silaha kubwa ya kuniangamiza. Silaha kubwa ya kukisha hamna mtu atataka kukujali tena kuhusu mimi. Na nilipokea hiyo kama changamoto, sikupokea kama matatizo, sema dunia yangu imeisha.
Oh yeah.
Nisema no, hivi vitu vinaletwa kwa sababu mimi ni mbaya sana kwenye kazi yangu. So watu ambao hawawezi kunifikia kwenye kazi yangu watatafuta njia ya kuweka kitu chochote kiwe kikwazo. But mimi ni mbaya sana kwenye kazi yangu.
Oh yeah.
That's the problem.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Lakini sina kitu chochote na nasema kwa ajili ya watu wetu. Times FM hapo watu wanakusikiza sasa hivi, watu wanakuheshimu sana, unajua. So kwa mtu ambaye anasikiza sasa hivi Times FM, sijawahi kukutana na hicho kitu kwenye maisha yangu. Na mimi ni mmoja kati ya watu naweza kusema hapa watu wawe makini na hivyo vitu kwa sababu vinapoteza vijana wengi, future inakuwa mbaya.
Yeah. Yeah.
Naye mtoto wangu nyumbani, naye game yangu kichwani, naye maisha yangu, naye watu wangu wanaamini kuhusu mimi, nitakuwa wapi sasa kama nitakuwa kwenye hiyo njia? And trust me, hiyo njia huwa haijifichi.
Powerful.
Ndio maana umeona watu wamesema vitu vyao, mimi nimevumilia, nimekaa ndani, muda wangu umefika, umekuja, niangalie. Hakuna.
Sawa. 2015 nilifanya interview na Lulu Michael. Moja kati ya swali ambalo nilimuuliza Lulu, alikuwa anapitia mambo mengi sana, na moja kati ya swali ambalo nilimuuliza baada ya kupitia yale yote, kitu gani ambacho ameweza yeye kukigundua au kukipata.
Yes.
Alichoniambia Lulu, aliniambia kwamba, by the way, lile ni jibu ambalo powerful nalipenda mpaka leo. Alisema, "I need to have the story to tell and that makes me a better person." Aliongea kwa Kiingereza, lakini kwa kuirahisisha tu ni kwamba alihitaji hayo yote aliyopitia, kuna story lazima aielezee, na pia imemfanya kuwa mtu bora.
Yes.
Kwako wewe umepitia mambo mengi sana all this time, umegundua nini?
Yes.
Umefanya research gani na kugundua nini, na imekufanya kuwa Darassa gani?
Cha kwanza siwezi kusema eti nimekuwa strong kwa sababu ya hiyo nini. Always strong. Nimeanza hii na nguvu kwenye roho yangu, nimeanza hii na kuamini kwenye roho yangu. So kitu ambacho nimekigundua, labda na hakiwezi kuwa kipya, ambacho nakiona tunaweza, sidhani kama neno langu linaweza kubadilisha chochote, ila naweza kusema kwenye mtazamo tofauti na wewe ambavyo umeniuliza. Tunahitaji kuacha dunia iwe, tunahitaji kuacha vitu viendelee, kwa sababu at the end of the day mimi hata kama sitaki wewe uwe ofisini hapo sasa hivi, sina mamlaka hayo. Mungu wetu mimi na wewe ndo ataamua nani anaamka kesho, nani haamki kesho, nani atakuwa bora, nani hatakuwa bora, nani atapata, nani hatopata.
Definitely.
Lakini si kazi yetu si ni kutafuta kila siku, kufanya juhudi zetu kila siku. So kwa mtu yeyote ambaye anafanya kazi yake, kwa sababu kila biashara ina changamoto, kila biashara ambayo utaichagua ina changamoto. Utataka watu wasiamke kwenye hizo biashara, wakae ndani ili wewe ukae na biashara yako peke yako? No, haiwezekani. Hata nisipotoka mimi atatoka Marioo, hata nisipotoka mimi atatoka mtu yeyote barabarani. Hatuwezi kuzuia watu wasifanye vitu vyao, ila tunachoweza si ni kuwa bora kwenye kazi zetu. So ambacho mimi najifunza, ambacho naendelea kujifunza, ni lazima uwe bora kwenye kazi yako. Basi.
Oh yeah. Kizazi sana. So 2019 is here, 2019 hii hapa. Darassa amesema anaanza upya. Hii ina maana gani na nini ambacho unamaanisha katika kuanza upya
Yes.
Tunataka, yes.
Na plan ya 2019 ikoje?
As nimesema, tunasema hivyo kwa maana hatukuwa tunaridhishwa na shows ambazo tunawafanyia mashabiki zetu, na hawajawahi kutuambia hivyo. Hawajawahi kutuambia tunafanya show mbaya, hawajawahi kutuambia, lakini sisi tunajua kwamba tayari inatosha zile show ambazo tumewafanyia, vitu vile vinatosha. Kwa tunataka tuhakikishe tunawapa mitazamo mingine, tunawapa ngoma nyingine, tunawapa vitu vingi tofauti. Like sijatembea bure hapa. Jana usiku nilikuwa studio na Aba. Yeah, Aba ana kitu anatamani kuwasalimia watu wa Times FM.
Yeah.
Okay.
Yeah, tunaweza tukashare nao watu wetu. Kwa tuna kazi nyingi, tuna burudani ya kutosha, na tulisema tumeanza kwa sababu tulihitaji time ya kutengeneza mwelekeo mzuri kuliko ambavyo tulikuwa mwanzo. Sio kushindwa.
Speaking of watu kuwa na watu wako ambao unafanya nao kazi, ulikuwa ukimtaja Darassa huwezi kukosa kumtaja Hanscana, watu kama kina Aba ambao uko nao, lakini kwenye comeback ya Darassa hatujaona chochote ambacho kimeendelea hata kwa Hanscana, hata kwenye page yake kuhusiana na ujio wako wa muziki wako.
Yes. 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 Yes.
So kuna issues zozote ambazo zimetokea kati yako wewe na Hanscana na ndio maana labda hamko pamoja?
No, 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 no. Hanscana mimi, Hanscana, yani hata kama kuna kitu chochote kimetokea, hakiwezi kutuzidi sisi hapa. Upendo wetu, nguvu yetu, haso zetu ni kubwa kuliko hata changamoto zetu zinazoweza kutokea. Hanscana mimi kama mdogo wangu, Hanscana mimi ni ndugu yangu ambaye kama na chochote kile cha kumwa gangs, na drive naenda kwao, naongea naye, lakini siwezi kuja Times FM kuambia chochote kuhusu Hanscana. It's my blood, it's my family, it's my brother, and I got love for him.
No.
Kizazi sana. So umesema you got new Samia. Share with us hicho kitu kipi ambacho unacho, then we signing out.
Yeah, our process. Mzee, mpe brother nyimbo hapa. Tulisema hatuwezi kuja bure hapa.
Kizazi kabisa. Fanya kama una bless. Oh yeah.
Sema lazima tuje tuwawekee burudani. Mnyamwezi karudi. Mnyamwezi hatari sana. Mzee nilikuwa ndani muda mrefu sana. Msamehe. Mbona hata ratiba nimeharibu hapa. Yeah, mimi ni mgeni, sio ndugu zangu, lazima mnielewe hapa.
Yeah man, na of course Darassa bado na nafasi yake, ndio maana vitu vingine inabidi viende, unanipata?
Yeah.
Again it's family, so yeah.
Yeah.
So I think we're signing out, eh?
At the end of the day, nakuja Times, hao ndo watu ambao nakutana nao.
No, okay.
Ina noma mwanangu nini nini. Kwa siwezi kusema sina heshima sasa hivi kwa LilOmmy. Mimi sio mtu huyo mzee.
All right.
Sio mtu huyo kabisa.
Oh yeah.
Oh, so yes, Darassa, kama una chochote fast unataka kushare kwa fans, then we're signing out.
Haya, mashabiki wetu, mimi nafikiri tunachotaka kusema tunaheshimu sana ambavyo wanatuangalia sisi kwa sanaa yetu, wanatupenda sisi kwa sanaa yetu, na tunawaahidi tunazo sanaa ya kutosha. Tumekaa ndani sio kwa sababu ya kushindwa, tumekaa ndani kwa sababu ya kuisha tunafanya hii kazi iwe na maana kote kwa mashabiki wetu na sisi pia.
Yeah.
Yes, at the end of the day tuna maisha, tunayo majukumu, tunayo watu wanatuzunguka, tuna watu wanatuamini, na tunataka kuhakikisha tunafanya sawa kila kitu. So asante Times FM.
Yeah. Anyways, guys, we're signing out. Me the MVP, half man, half amazing, LilOmmy.